Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa salama salamini. Pili, pia natoa apologize kwa coach Nabi ilikuwa afike hapa, lakini kulingana na majukumu ya kikazi inabidi aniamini mimi kama kocha wake msaidizi kufanya interview hii. Nafikiri tumejiandaa vizuri sana kwa hii mechi. Hakuna mtu asiyejua dabi ya Yanga na Simba, watu wote wanaijua dabi jinsi ilivyo. Hata wachezaji bila kuhamasisha wenyewe wanajua jinsi gani hiyo mechi vile huwa. So tumejiandaa vizuri kwa hiyo mechi ili kupata ushindi.
Mwalimu anasema amejiandaa vizuri ili kupata ushindi. Tunakaribisha maswali kutoka kwa wanahabari. Maswali matano kwa mwalimu.
Coach, nakwenda kukutana na Simba ambayo iliyo bora. Wakati huo huo Yanga ikionekana kama iko chini hivi kwa Simba. Nataka kufahamu kinamna gani huwa ni ngumu kwenye benchi ya ufundi kuiandaa timu kuelekea mchezo kama huo, ama ni kwa namna gani ni rahisi kuiandaa timu kwenye benchi la ufundi kuelekea mchezo kama huo na namna ambavyo mmejiandaa dhidi yao.
Nafikiri labda unaona saidi moja, lakini Yanga ni bora sana kwa sasa kama unaangalia jinsi ilivyo. Yaani tuko vizuri sana na tumejiandaa vizuri sana. So dabi hii nakutana na Simba, yoyote ana uwezo mkubwa sana wa kushinda, lakini sisi tumejiandaa vizuri zaidi ili tuweze kupata good results.
Swali la pili.
Coach, mnaenda kukutana na Simba ambayo kwa asilimia kubwa wachezaji wake wana magoli mengi zaidi kuliko wachezaji wa Young Africans. Pengine mmeandaaje hasa safu ya ushambuliaji katika kuhakikisha mnatoka na matokeo yaliyo bora zaidi kwa upande wenu na pengine kuisababisha Simba kuchukua kombe mapema zaidi, kwa sababu bado michezo ipo mingi?
Nafikiri kuwa na magoli mengi ama kuwa na magoli machache haigeji kumaanisha kama mastriker hawezi kufunga. Nafikiri umuhimu pale ni mtu anapata chance na kufunga. Nafikiri mastriker wetu umeona mechi tatu mbili zilizopita tumeshinda kwa big margin. So ni kwamba tumejiandaa vizuri kwa hiyo session na kila department ili tuweze kupata ushindi siku ya kesho.
Swali la tatu. Yes.
Coach Razak Siwa, kesho mnakwenda kucheza na Simba ambayo nadhani ndio timu yenye magoli mengi sana msimu huu kwenye ligi kuu, na eneo la goalkeeping limekuwa likiruhusu magoli ya hivi karibuni.
No.
Sasa nadhani wewe kwa kiasi kikubwa unahusika moja kwa moja, labda wewe kama kocha wa magolikipa wa Yanga umewaandaaje walinda milango wako kuelekea mchezo wa kesho?
Nafikiri sisi tumeajiriwa kwa kufanya hiyo kazi. Na ina imani kila unapoona makosa unayafanyia kazi. Hauwezi kuona makosa ukayaacha. Unapoona makosa unayafanyia kazi. So nafikiri tunaona makosa kama vile nyinyi mnayaona na tunayafanyia kazi kwa sababu tumeajiriwa makusudi wawe vizuri. So tumejiandaa vizuri sana. Nafikiri morali wenyewe unajionyesha tukiwa mazoezini jinsi ambavyo tunafanya. So tuko vizuri sana kesho kwa kupata good results.
Swali la nne.
Kocha, michezo mitatu ya mwisho dhidi ya Simba imeonekana mkiwa mna rekodi bora, kwa maana mkiwa mmeshinda na kutoa sare mbili. Pengine tutarajie hiyo katika mchezo wa kesho, kuendelea rekodi nzuri.
Na ndio nashukuru sana kwa hilo swali, na ndio hivyo inaendelea, haiwezi kurudi chini. Ndio hivyo inaendelea tu.
Tunakaribisha swali la mwisho kwa Coach Razak Siwa.
Coach, ripoti ya daktari inasemaje? Wewe mtawakosa wachezaji wangapi kwenye mchezo wa kesho?
Nafikiri tulikuwa na Ninja na ameanza mazoezi, Yasir ameanza mazoezi, Balama ndio bado hajaanza mazoezi. Aruna na Lamini na Sapong dogo matatizo, wawili wana malaria, mmoja alipata injury. Hizi story unazosikia sio za kweli kwa sababu ni watu ambao tuko nao. So tunakwambia ni kwamba baada ya hao ambao nimewataja wengine wote wako camp na wako kwa mazoezi kwa tayari kwa mchezo wa kesho.
Asante sana mwalimu, na sasa tumkaribishe Shaibu Abdalla maarufu kama Ninja. Sawa, karibu sana Shaibu, na tuambie tu baada ya kumalizika kwa michezo iliyopita ya ligi kuu ya Vodacom, Watanzania wanaelekeza macho kwenye mchezo huu wa kesho ambao kama ikitokea Simba Sports Club ikapata ushindi, basi nyie wachezaji Kabla mjatoka kwenye eneo la kuchezea pale, basi mtawashuhudia wachezaji wa Simba wakishangilia ubingwa. Nadhani nyie kama wachezaji hamtaki jambo hili litokee. Mkiwa kambini sasa, mnajadili jambo gani? Mnajiandaaje kuhakikisha kweli jambo hilo halitokei?
Kwanza jambo la mwanzo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tuko salama mpaka hivi sasa hivi pamoja na wachezaji wenzangu. Hilo swali lako kiufupi, sisi wachezaji licha ya kuwa kama hata kama watashinda ndo watakuwa mabingwa, hata ingekuwa ndo kwanza mechi ya mwanzo, sisi haturuhusu Simba watufunge. Ndio hivyo.
Sawa, wao hawaruhusu Simba wapate ushindi mbele yao. Na sasa ni wakati wa kupokea maswali kutoka kwa wanahabari. Karibuni, kuna nafasi ya maswali matano.
Abdallah Hussein Ninja, mchezo dhidi ya Mwadui, mchezo dhidi ya Azam, mliruhusu magoli ya mbali ambayo ukiyatizama, moja kati ya kanuni ambazo zinafundishwa katika coaching kufanya delay defending na pia kuwa na communication, lakini aina ya magoli mlioruhusu mliwaachia wachezaji wa eneo la katikati kuwa huru kupiga kuelekea katika eneo la goalkeeping. Labda kuelekea katika mechi hii dhidi ya Simba, mmejiandaa kwa namna gani kuweza kuwakabili washambuliaji ambao wana uchu wa kufunga magoli, ambao makosa kama hayo ambayo mliyofanya na kuwaadhibu? Je, mmejiandaa kwa namna gani kukabiliana na situation kama hii?
Sisi kiupande wetu sisi wachezaji pamoja na walimu tumejiandaa vizuri, kwa sababu yanapotokea makosa tunafanyia kazi, na naamini kwa uwezo wa Mungu katika mchezo wa kesho hayatojitokeza makosa hayo.
Swali la pili.
Ninja, umekuwa ni aina ya mchezaji ambaye unatoka kwenye injury kupata training siku mbili tatu, ukipata mechi mbeleni unakuwa kwenye kiwango kikubwa sana na watu wanakushangaa uone mwili kwako. Unaenda kucheza mechi kubwa. Ukipata nafasi ya kucheza mechi kubwa ya kesho, tutegemee Ninja ambayo tulikuwa tunamuona akiwa kwenye injury anakuwa na high performance inaonekana, au ndio kusema tusubiri kukucha?
Kiufupi wategemee mazuri tu, yani wacha tuombe uzima tu.
Naomba kuongeza hapo Boimani. Mara nyingi unapoongelewa hata na wachezaji wengine ni kati ya beki ambaye takwimu zako ni za hatari sana. Unapoenda kucheza mchezo mkubwa, kuna style ya uchezaji unaibadilisha au ni yeye unaondoka nayo?
Kiufupi mimi uchezaji wangu yani naangalia na mtu ambaye ninacheza naye, nakuwa namsoma mwanzo. Kwa maana hiyo kila mchezaji najua jinsi gani pa kumuingia.
Swali la tatu.
Ninja, mchezo wa mwisho dhidi ya Simba ulionekana kuwakabili vizuri washambuliaji wa Simba, labda pengine umejiandaa vipi kuelekea katika mchezo huu?
Kifupi mwendelezo ndo huo huo tu, yani nimejiandaa vizuri pamoja na wachezaji wenzangu kuhakikisha tunafanya vizuri.
Tumie vizuri nafasi za maswali jamani, eh? Sababu swali la maandalizi ya Ninja kama Ninja lilishaulizwa na amejibu na hana cha kuongeza. Twende.
Makocha umemaliza Shaibu, kazi iliyobaki kwa sasa ni kwenu nyinyi wachezaji. Ni fursa sasa ya kuzungumza na mashabiki wako, waeleze, watoe hofu au wape hofu. Ndio wakati huo wa kuzungumza na mashabiki na wadau wa soka, hasa mashabiki wako wa Yanga. Nini unawaeleza? Maana walimu walishamaliza kwao.
Kiufupi washabiki nawaeleza jambo la mwanzo wasiwe na hofu, na jengine pia wajitokeze kwa wingi, kwa sababu bila wao sisi hatuwezi kufanya kitu. Naamini watakapojitokeza kwa wingi, sisi tutakapofika uwanjani, tutakapoona wao, yani ari tutaongeza zaidi. Kifupi hivyo wajitokeze kwa wingi na wategemee mazuri kutoka kwetu sisi.
Nafasi ya mwisho kabla hatujawaruhusu.
Yes, Ninja, tumeona mara nyingi klabu ya Simba ikiwa na misemo tofauti tofauti, alama zetu ama zao pale da na misemo tofauti tofauti kama kumotivate wachezaji na mashabiki pia. Nyie kwa upande wa Yanga kambini huko kuna kitu gani kinaendelea kumotivate nyie wenyewe, lakini pia na mashabiki ambao wanategemea kesho ushindi kwa Yanga?
Mwombe ueleze tena, sijamsikia.
Rudia tena.
Kumaanisha hamasa yenu nyie kwa wachezaji kambini, ambayo itahamasisha mashabiki wa Yanga siku ya kesho.
Kiufupi ni mechi kubwa. Yani kiufupi sisi hamasa yani inazidi tofauti na mechi nyingine. Kiufupi sisi tumejiandaa vizuri na tunapeana hamasa kwa sababu hamna mtu alikuwa hajui muhimu wa mchezo wa kesho.
Kifupi kila mchezaji yani yupo tayari na akipata nafasi basi ataifanyia kazi.
Asanteni sana na tunawatakia maandalizi mema ya mwisho kuelekea mchezo wa kesho. Shukrani.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.